Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amefika katika kituo cha polisi cha Port huko Mombasa kuandikisha taarifa baada ya mahakama kumuamuru kufika kortini kesho kujibu mashtaka ya ufujaji wa pesa za CDF. Jumwa pamoja na wengine sita ambao tayari walifikishwa kortini na kuachiliwa kwa dhamana wanatarajiwa kufika kortini tena kesho. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kule hakukuwa na story.
Mapema leo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa aliandamana na baadhi ya wandani wake walifika katika kituo cha polisi cha Port ili kuandikisha taarifa kuhusu kesi inayomhusu kutokana na madai ya ufujaji wa pesa za umma. Jumwa alifika hapa baada ya mahakama kutoa amri siku ya Ijumaa kumtaka kufika kortini kujibu tuhuma hizo.
Kama nimefanya kosa nahitaji kushikwa, mimi ni Mkenya kama kawaida. Sheria inalinda kila mmoja, na sheria lazima ni msumeno, inakata kwa waheshimiwa, kwa wale ambao si waheshimiwa, sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kama kuna makosa ambayo nimecommit na wanahitaji kunishika, mimi niko, watanikujia na watanichukua.
Maafisa wa upelelezi wanadai kwamba shilingi milioni 57 za CDF zilifujwa Malindi. Washukiwa wengine ni wafanyikazi katika ofisi ya CDF eneo bunge la Malindi na wakurugenzi wa kampuni zinazodaiwa kunufaika kilaghai kupitia zabuni za hazina hiyo. Baadhi ya kampuni hizo ni Multiserve Contractors Limited, Kasero Construction Limited, Biscot Limited na Gado Stores Limited. Tayari washukiwa wengine waliokamatwa na DCI Ijumaa walifikishwa mbele ya hakimu mkazi Edna Nyaloti na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kila mmoja.
Unajua mimi si deal na propaganda, mimi na deal na vitu ambavyo vina nini. Yeah. Nimekuja hapa na nimekuja Port Police kutayarisha for tomorrow.
Washukiwa wote katika kashfa hiyo akiwemo Aisha Jumwa wanatarajiwa kufika mahakamani hapo kesho. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.